Wa auful kaila idha kiltum, Allah anasema auful kaila idha kiltum, ay atimul kaila idha kiltum lighairikum, kamilisheni vipimo mnapowapimia wenzenu, min ghairi tatfifin, bila ya kupunja, wala bakhsin, wala kudhulumu chochote. Wazinu bilqistasi almustaqim, ay zinu bilmizani aladili, pimeni kwa mizani ya uadilifu, asawiyi, bila ihtiyalin wala khadia, bila ya kufanya udanganyifu na khadaa yoyote. Ukiuza kilo moja iwe kilo moja, ukiuza dhiraa moja iwe dhiraa moja. Sio kaja kununua kitambaa unajidai kupima haraka haraka, kumbe katika kila mita moja inapungua robo mita au mita inapungua kitambaa kidogo hivi. Ukipima mita 10 ushatengeneza mita moja nyingine. Elewa siku ya Kiyama, innaka mas'ulun, na siku hiyo utatakiwa kuilipa haki hiyo, na kwa hakika pa kuipata utakuwa huna. Maana yake yale matendo yako mema kama ulikuwa nayo ndiyo yatakayokisiwa kutokana na kile ulichomdhulumu mtu, yatachukuliwa mema yako alipo yule. Ikiwa ndiyo umekwenda huna kitu, huyu uliyomdhulumu ana mijizigo yake, atapunguziwa mijizigo hiyo utwishwe wewe, alafu aambiwe malaika waambiwe khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kuna maagizo yalitolewa hakuyatekeleza kwa sababu alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu. Mchukueni, wanaambiwa malaika. Tayib, Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisai akisisitiza suala la uharamu wa kula mali za mayatima anasema wala taakulu amwalahum ila amwalakum ila amwalihim, mali zenu musichanganye na mali za mayatima mukapata njia ya kuzila kiurahisi. Innahu kana huban kabira, hilo ni kosa kubwa mno kula mali za mayatima. Kuna watu wanapokufa ndugu zao huwa wanapapania mali za mayatima haraka kugawana, wakati haziwahusu, ikiwa mwenyewe ameacha watoto yule aliyokufa. Mungu anawaambia makosa makubwa hayo. Wala taakuluha israfan wa bidara an yakbaru, kwa kuogopea watakuja kukua, msifanye fujo na haraka mkazimaliza. Wa man kana ghaniyan falyastaafif, yule aliye na uwezo ndo asiziguse kabisa mali za mayatima. Wa man kana faqiran, ama yule mnyonge, falyaakul bil ma'rufi, ale katika mali za mayatima kwa njia iliyo bora. Anakulaje? Yeye anajifanya ameajiriwa na ile biashara ya marehemu ndugu yake. Kwa hivyo mshahara wa wafanyakazi wa madukani unakuwa kiasi gani kwa mwezi? Labda 600,000 tuseme, na yeye atakuwa anaiendesha biashara ile kwa mwezi, atakuwa anachukua 600,000 kama muajiriwa wa yule mtoto wa ndugu yake amemuajiri. Ndio unakula kwa njia kama hiyo. Sawa, usile mali ya yatima, unakula moto na utakwenda nao motoni, moto wako. Subhanallah. Kwa kusisitiza hilo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia sahaba wake kipenzi Aba Dharri, Aba Dharri al-Ghifari, alimwambia inni araka dhaifan ya Aba Dharri, na kuona Aba Dharri wewe ni mtu maskini, Mlala hoi. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na kupendelea Aba Dharri wewe lile ninalolipendelea kwenye nafsi yangu, kwa maana ninajipendelea mazuri mimi na wewe ninakupendelea mazuri, nakupendelea upate radhi za Allah kama ninavyojipendelea kupata radhi za Allah. Jambo la kwanza ninalokuambia, la ta'amaranna ala thnaini, usije ukapigania kuongoza watu wawili tu. Yani usifanye kampeni eti na wewe uwe kiongozi wa kuwaongoza watu wawili tu. Usifanye hivyo. Wewe maskini, wewe una njaa, ukisha kupata mahala penye pesa utawadhulumu hawa unaowaongoza. Basi jambo la kwanza ninakupendelea kheri. Mtume anamwambia Aba Dharri, nakupendelea kheri kama ninavyoipendelea nafsi yangu. Haya nini ya Rasulullah? Ambia ndio, nakuhusia tena kwa lannahi, anamwambia tahadhari, usije ukachukua nafasi ya uongozi hata wa kuwaongoza watu wawili. Sisi leo mtu hana wasiwasi, anataka awaongoze watu milioni 100, hana wasiwasi wala hana hofu. Wanaolala na njaa huko, wanaouliwa huko, wanaofanyiwa ubakaji huko, mtu hana wasiwasi maskini, anadhani labda siku ya Kiyama atakwenda kujibu kama vile anavyowajibu waandishi wa habari katika dunia. Wallahi haitakuwa hivyo. Kuna masuala mazito. Mtume anamwambia Aba Dharri, tahadhari, usikubali kuwa kiongozi wa watu wawili. Watu wawili mbele za Mwenyezi Mungu hatari yake kubwa. Lakini jambo la pili anamwambia, wala tawallianna mala yatimin, usije ukakubali kusimamia mali ya yatima, kwa sababu wewe fukara, na kwa kuwa fukara utaziona pesa. Ukiwa fukara, akiba ya mtu haikai ndani. Utasema nitadokoa leo 2000 ya kulipa kesho una, na kesho kutakuwa na njaa kubwa zaidi kuliko ile iliyokulazimisha jana uchukue 2000. Utasema nitaongeza na hii tatu itakuwa 5000. Zitakuisha hizo. Huo ni uharamu wa kula mali za yatima na uzito wa kuwaongoza watu katika dunia. Wala si jambo la kulishangilia, wala si jambo la kulipigia kampeni, wala si jambo la kuliwekea kipaumbele kwa anayemuogopa Allah subhana na kuiogopa siku ya mwisho. Wala si jambo muhimu Waislamu kupigania katika uongozi mpaka watu wakafikia kuuana na kuhasimiana. Siku ya Kiyama watakwenda kujuta kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume. Tayib. Mwenyezi Mungu anasema wazinu bilqistasil mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, ay wafaul kaili, kukamilisha vipimo, wa iqamatul wazni, na kuweka sawa mizani, khairun fi dunya wa ahsanu maalam fil akhirah, na marejeo mazuri utakutana nayo mwenyewe akhira, ikiwa utashikamana na maelekezo haya ya Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka tunakubali sote kwamba iko safari ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tunakubali? Tunakubali kwa sababu tulikuwa na wenzetu, leo hatunao. Huo ni ushahidi tosha wa kwamba safari ipo. Pamoja na kwamba Allah anatuambia iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hisabu imekaribia, wanaotaka kuhisabiwa hawana habari maskini. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika kama hawatakufa maskini. Watu wamezama tu katika dunia. Mtu analia kama hakuchaguliwa katika dunia.
Lakini halii kama ikimkosa swala ya alfajiri kwa jamaa. Tayib, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, anasema subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea na makatazo ya Mola wetu, anasema wala taqif ma laysa laka bihi ilmun, jambo lolote usilokuwa na ilmu nalo usilizungumze, ulisilisemee. Jambo lolote usilolijua ni haramu kulizungumza. Usiwe na tabia kumesemwa huko, kasema nani? Ah, nasikia tu kumesemwa. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Wala taqif, usisimame kuzungumza jambo ambalo laisa laka bihi ilmun, huna ilmu nalo. Kwa nini Mungu anakataza? Analeta hoja, anasema inna sam'a, usikivu ambao mja amepewa, walbasara, na uoni ambao mja amepewa, walfuada, na moyo ambao mja amepewa, kullun, kila kimoja katika viungo ambavyo mja amepewa na Mola wake, ulaika, viungo hivyo, kana anhu masula, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu jicho lako, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu masikio yako, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusu mdomo wako, siku ya Kiyama mtu ataulizwa kuhusu mikono yake, miguu yake, tumbo lake, tupu yake, vyote ataulizwa siku ya Kiyama. Umezitumiaje neema hizi alizokupa Mola wako? Kwa hivyo katika jumla ya matumizi mabaya ya masikio yako, matumizi mabaya ya macho yako, matumizi mabaya ya mdomo wako, kulisema jambo usilokuwa na uhakika nalo. Tunafahamiana? Tayib. Anasema la tattabi'i ma la ta'lam, usiyafuatilie usiyoyajua, wala yaanika, wala yasiyokuhusu usiyafuatilie. Min husni lislami lmar'i, Mtume anasema katika Uislamu bora wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni ile tabia yake kuyaacha yasiyomuhusu, yasiyokuhusu yaache yapite. Mfasiri anatufasiria aya hii hivyo. Tayib, wala yaanika bal tathabbat min kulli khabarin, bali kila jambo ulipatie uhakika wake. Qala Qatada, Imamu Qatada akiifasiri aya hii anasema la taqul, katika maisha yako yote usije ukasema raaitu, nimeona, walam tara, ili hali hukuona. Watu hubeba ushahidi humu, wakatengenezwa mashahidi, akaenda mahakamani, akenda kutoa ushahidi wa jambo fulani linalopelekea mwenziwe kufungwa, watoto wake wakapata shida, mkewe akakosa haki zake za msingi, kwa sababu tu yeye kapewa na katengenezwa, anakwenda kutoa ushahidi wa uongo. Uliona niliona, uliona niliona, anatoa ushahidi wa uongo. Ndugu yangu, Mtume anashadidia ala wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Iyo dunia yenu mulioibeba kwa mbeleko za minyororo isije ikawatoka, itakwenda kuwajutia siku ya Kiyama. Mukawafunga wenzenu, mukawapelekea mabalaa kwa wake zao na watoto wao, wakateseka kwa sababu ya uongo wenu na ushahidi wenu wa uongo. Wallahi mtakwenda kujuta siku ya Kiyama. Na ukitaka kufanya bahthi, ukichunguza, utawaona waliofanya mabalaa kama hayo. Viangalie vifo vyao, angalia wanapokaribia kufa, utaanza kuona ujumbe tu.
Fatilia. Basi anasema wala taqul, usije ukasema raaitu ili hali walam tara, sami'tu, nimesikia, walam tasma, ili hali ukusikia, wa alimtu, usiseme najua, walam taalam, ili hali ukujua. Fa inna Allaha ta'ala sailuka an dhalika kulli. Elewa siku ya Kiyama, usifikiri yatakwisha hapa, kwa kuwa wewe ulipewa kijizawadi baada ya kusema uongo huo ukadhani yamekwisha. Wallahi, hiyo kesi hata faili lake halijafunguliwa. Kuna watu huwa wanadhani hizi kesi zikenda katika mahakama ya dunia huwa wanasema kesi imekwisha, na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu hata kufunguliwa faili halijafunguliwa. Kama hujajua, huo ni uhakika, halijafunguliwa hata faili. Kesi hiyo itakwenda kusomwa katika korti kuu ya haki. Alaisa Allahu biahkamil hakimina? Bala. Shafahamu eh? Kwa hivyo wewe fanya madudu yako hapa, fanya, lakini elewa kesi bado halijapelekwa faili lake katika mahakama. Wanalo kiraman katibina, wale waandishi bora walioyaona matukio kwa uhalisia wake, yaalamuna ma tafaluna, ambao wao wanajua kiuhakika mnayoyafanya. Hawa ndio watakaopeleka faili mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu ulimnyanyasa akadhalilika, ukamuonea, akafedheheshwa, akafanyiwa aliyofanyiwa, wallahi kama unajua angali hai, katambae kwa miguu, karambe nyayo zake kumwomba samahani. Kinyume na hivyo utakwenda kujuta siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja eh? Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anatuambia ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithmu, usiseme usilolijua na wala usidhanie. Anakataza Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallama anasema biisa matiyatu rajuli, kipando kibaya cha mtu, kipando, usafiri mbaya wa mtu. Biisa matiyatu rajuli zaamu, kuwa mtu na tabia ya kusema wamedai huko, wamesema huko, nimesikia huko, kasema nani, wamedai akina nani, ilikuwaje? Acha hayo. Mtume anasema hicho sio kipando bora cha kupandia eh? Tunakwenda pamoja. Tayib. Inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula wala tamshi fil ardi maraha. Allah anaturejesha katika tawadhu, unyenyekevu. Mwanadamu awe mnyenyekevu. Mwanadamu hatakiwi kuwa na kibri, hatakiwi kuwa na jeuri, hatakiwi kuwa anajiona imma kwa kipato chake au kwa cheo chake au kwa umaarufu wake, vyovyote atakavyokuwa. Mwenyezi Mungu anamtaka mwanadamu awe na sifa ya tawadhu, unyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake nini? Kujishusha ili watu wakupandishe wao wenyewe, usijipandishe wewe. Ndio tawadhu. Muislamu anatakiwa awe na sifa hiyo, awe na sifa ya tawadhu kwa maelekezo ya Mola wake. Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee katika mgongo wa dunia ukijisikia na kujiona ndio imekuwa tu bahati mbaya we kuishi hapa, lakini ulikuwa sayari ya juu. Ushafahamu eh? Usijihisi hivyo, wewe ni sawa sawa na mwingine yoyote tu. Kullukum min turabin, kullukum min adamin wa adamun min turabin, la fakhra ala arabiyin Liajamiin, hakuna fahari kwamba mimi ni bora kwa sababu ni Mwarabu, huyu awe si bora kwa sababu ni Mwajemi. Hakuna hiyo illa bitaqwa. Ubora na utukufu uko katika sifa ya uchamungu, na sifa ya uchamungu, atakayesema mimi mchamungu, huyo ana akili. Sifa hiyo anaijua Allah mwenyewe. Hakuna anaweza kusema mimi ni bora. Ukiona hizi zama zetu watu wakajitangaza hivyo, mie nimesoma sana, mie ninajua sana, hakuna anayejua kama mimi, basi huyo ndio mjinga kuliko watu wote hapa duniani. Inna tawadhu'a min khisali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Unyenyekevu ndiyo sifa ya wacha Mungu, na kupitia ucha Mungu watu ndio hupanda daraja mbele za Allah. Mtu hajipandishi mwenyewe, mtu anapandishwa na watu.